Habari watazamaji wangu, asanteni sana kwa kujiunga nami tena katika hili somo letu sasa la 10, tukijifundisha lugha ya Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Tuko sasa kwa somo letu la 10 na tunaendelea kujifundisha maneno inayotengenezwa na herufi tatu tukitumia hizi viambatanishi vya a, e, i, o, u. Kuna uwezekano katika hizi viambatanishi ndio itakuwa ya mwisho, ndio tutaenda kwa sehemu nyingine katika mafunzo yetu. Wale ambao hawakuwa pamoja nasi kutoka mwanzo, kidogo inaweza watatiza kwa sababu nilikuwa nishaelezea namna ya kutamka kila herufi. Tuseme kama hii nilikuwa nimesema ye, e, p. Sasa kama hujajifundisha hapo, hatutarudisha wengine ambao wamejifundisha nyuma na kuomba uanze sehemu ya mwanzo ndio uweze kuweza kufikia penye tumefikia. Hivi sasa nitaenda mara moja ndio nisipotezee wakati wale ambao tayari wako hapa. Ye, a, p, yap. L, e, t, let. H, I, S, his. D, O, G, dog. G, A, N, gun. L, A, D, lad. L, E, D, led. W, I, N, win. D, O, T, dot. H, A, T, hat. Tuendelee hapo chini. B, A, D, bird. M, E, N, men. B, I, G, big. M, O, B, mob. R, A, B, rub. Hapa nimekuongezea herufi kidogo ziko na utofauti kwa sababu tutaenda kufikia hapo. Kuna herufi zingine ukiona zimeshikanishwa mbili tunazitaga blends family kwa sababu zinatamkwa kama moja. Nimewaletea tu kidogo kuonja kwa sababu wanafunzi wengine wanaenda mbele wasianze kuchanganyikiwa. Kama hii ukiona NG pamoja, wakati wote utakapoziona pamoja unasema ng. Na ndio maana hata wale wanaandikanga jina ng'ombe, ulikuwa unaona tunaweka kitu hapa tunasema ng, ng. So kama hii jina ni b, a, n, b, a, n, bang. D, E, N, den. Hii nayo herufi ukiona B na R zikipatanishwa hivi, unajua ni b, R, tunasema br, br. I, n, I hapa, br, I, n, bring, bring. Unaona? G, A, T, got. G, A, N, gun. Sababu ya kuwaletea ni kwa sababu mwenye ametangulia sitaki atatizike. Hizo za kuunganishwa ndio zitafuata baadaye, baada ya hapa. Hivyo kaa pamoja nasi. S, A, T, sat. Y, E, S, yes. S, I, N, sing. S, I, N, sing. P, O, D, pod. Hii nayo ukiona S na H zikiwa pamoja, kumbuka ilikuwa S. Sasa hii inabadilika kabisa, inakuja hizi mbili sh, sh. Na nafikiri pia hata kwa lugha yetu ya Kiswahili ndio unasikia tunaandika kama ni sh, shilingi, shilingi. So hii pia inaenda karibu kukaribiana. So hii hapa tunasema sh, a, t, sh, a, t. Sitaki kukaa hapo sana, lakini jifundishe moja mbili hapo kabla nilete hizo zingine kwa wingi. Nitarudia sasa na nitarudia nikikwambia maana ya neno na nikiitamka tena. Ye, a, p, yap. Ni saa zile unakubaliana na jambo lolote unasema yap. L, e, t, let. Ni Kuachilia ni kama unataka kuachilia mtu afanye kitu, mkubalishe, kukubalisha, kukubalisha. His ni jina wakati unataka kuongelelea mwanaume. Tuseme unataka kusema nguo yake, his. Chochote kile kinamhusu mwanaume tunasemanga his, na mwanamke tunasemanga hers. D, O, G, dog, hiyo ni mbwa. G, A, N, gun, bunduki. L, A, D, lad. Lad inatumikanga wakati tunaongelelea kijana mdogo na haitumiki sana hii lad. Sana sana ilikuwa inatumikanga kwa Biblia, lakini sana sana utakuta ikitumika. L, E, D, led, kuongozwa. W, I, N, win, kushinda. D, O, T, dot. Sasa dot nayo ni kitu kama hii. Unaona dot? Kadogo, kadogo sana. Ukiguza tu kama hii dot. Doa, do, tunaitaga doa doa, madoa doa. Madoa doa. Ha, at, hat. Hat hii nayo hapo Umarekani inatumikanga kama nyumba za kawaida hizi za mtu mmoja, wawili, watatu. Lakini Kiafrika ilikuwa ni nyumba zile zilikuwa tu pia za watu wachache, lakini sana sana mimi nimeona tukitumia hut, tulikuwa tunatumia kwa nyumba za nyasi. B, A, D, bad, mbaya. M, E, N, men. Men sasa tukiweka e hapa tunamaanisha wanaume wengi. Tukiweka mmoja tunamaanisha mwanaume mmoja. B, I, G, big, kitu kikubwa. M, O, B, mob. Mob ni umati wa watu. R, A, B, rub. Rub ni kusugua. B, A, N, bang. Bang ni kugonganisha. Umegonganisha mlango. Unasikia mtu anaambiwa don't bang that door. D, E, N, den. Den ni kama pango. B, R, I, N, bring. Mtu akikwambia leta. G, A, T, got. Kupata. G, A, N, gun. Bunduki. Twende hapo chini karibu na ya mwisho. S, A, T, sat. Kuketi. Y, E, S. Hii tunatumianga sana Y, E, S, yes. Kukubaliana kama tu ile ingine ya yap. Sasa hii tunasema yes. S, I, N, S, I, N, sing. Ukiambiwa imba, sing. P, O, D, pod. Pod hii nayo ni kama karai ama sana sana wengine wale wanajua Kiswahili kabisa watasema ni ganda, ganda la samaki ama pahali samaki wanawekwa. Ganda la samaki, pod inatumikanga kwa majina mengi lakini hiyo ni moja yake. Sh, at, sh. Hii tunasema sh, tukiona S na H, sh, at, shut. Kuambia ufunge, funga mlango, funga chochote kile. Sasa nitarudia na nitapanda kutoka mwanzo wakati huu sitakwambia maana yake, juu tayari nishakwambia maana yake. Nitaenda tu haraka haraka kukurudia kutamka. Y, A, P, yap. L, E, T, let. H, I, S, his. D, O, G, dog. G, A, N, gun. L, A, D, lad. L, E, D, led. W, I, N, win. D, O, T, dot. H, A, T, hat. B, A, D, bird. M, E, N, men. B, I, G, big. M, O, B, mob. R, A, B, rub. Sasa tuende za mwisho hizi. B, A, N, bang.
Nime bang, unasikia hata mimi nime bang, nimegongesha kitu bang. D, E, N, den. Na ukigongesha kitu unasema samahani, si, samahani nimegongesha hii mti ndio nimegongesha, ukasikia br, br, I, n, bring. Ukiambiwa ulete. G, A, T, got. G, A, N, gun. Hii ni bunduki. Got ukiambiwa ulete. S, A, T, sat. Kuketi, kama mtu ameketi naambiwa sat. Y, E, S, yes. Kukubaliana. S, I, N, sing. Kuimba. P, O, D, pod. Nimewambia tena ya samaki. Sh, A, T, shirt. Nimewapea baksishi ya matamshi mara ya pili kwa sababu nimeona muda wangu bado unanikubalisha. Hivyo kwa sasa tutaachia hapo. Kama haujafinya kijidude cha kuagiza kuarifiwa wakati tumetoa somo lingine, tafadhali finya hicho kijidude. Najua kimeandikwa subscribe lakini ni nyekundu. Kifinye tu utaona zitakuwa zikikuarifu. Mpaka wakati tutakapokutana tena katika hii video, nimeshukuru na muendelee kuona, na wale wameendelea kuona na washukuru sana na kusubscribe. Ni mimi wenu Nancy Mungai, asanteni sana na muendelee kuona na kubarikiwa.